Ayatmau kullu mri'in minhum, hivi anatamaa kila mmoja kati yao, an yudkhala jannata naim, kuwa ataingizwa kwenye pepo yenye neema. Wanafikiri labda kuna uteuzi, na uteuzi unakwenda kwa mujibu wa vigezo vya hadhi za watu. Kwa hiyo anajiona madam duniani ni mtu mwenye hadhi, hata akifika huko hadhi yake iko pale pale. Kama duniani maisha yake mazuri, hata akifika huko maisha yake yatakuwa mazuri tu. Kwa hiyo kwa kigezo kwamba Muhammad hawa wanaomkubali ndo watu wa peponi, basi tukifika huko watatukuta sisi tushatangulia, tushajaza hizo nafasi za peponi. Kama tumepita kwenye aya nyingine huko nyuma kwenye Suratul Insan, bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta suhufan munashara. Kama Muhammad mtu mjinga asiyejua kusoma, hakwenda shule, kakulia kwenye mazingira ya udhaifu, yatima, masikini, apate heshima hii, basi sisi tunastahiki zaidi kupata hii heshima kuliko yeye. Ndio maana wakasema watu wa Maka, laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Hii Qur'ani kaja kupewa huyu, yani huyu ndo mtume wa Mungu, yani huyo Allah ndo kaona amchague huyu miongoni mwetu. Kwa nini hii Qur'ani asipewe mheshimiwa mmoja katika waheshimiwa wetu wawili kwenye miji yetu mikubwa hii? Wanamaanisha Maka na Taif. Kwa hiyo wamedharau aliyepewa na wakawa wanahakika kwamba huyu ni mzushi muongo, na kama ni mkweli kwenye anayoyasema, wako wanaostahiki nafasi hii kuliko yeye. Kama Allah ana haja ya kuchagua mtume miongoni mwetu, wako ambao walikuwa wanastahiki zaidi ya wachague, sio huyu. Vitu kama hivi vilikuwa vinajitokeza. Yani utume akapewa yatima wa Abdul Muttalib, mtu fakiri, yatima, hana maisha. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vilikuwa vinawapa watumie rai zao, akili zao, na waseme maneno kama haya walioyasema. Kama hawa wanaomfuata Muhammad watakuwa ni watu wa peponi, basi sisi watatukuta tumeshajaza hizo nafasi, tumewahi. Ndo Allah akasema ayatma'u kullu mri'in minhum, hivyo anatumai kila mtu kati yao, an yudkhala jannata naim, kuwa ataingizwa tu kwenye pepo yenye neema. Istifhamun inkariyun, swali hili maana yake ni kukataa. Peponi hatoingia kila mtu, ndo maana yake. Pepo yenye neema haingii kila mtu. Maa taqri' wa tawbikhi, suala hili ni pamoja na kwamba wanaeleweshwa hao wenye mawazo mabaya na kubezwa kwamba hawakuwaza vizuri. Ayatma'u kullu wahidin min haula'i al-kufari, hivi anatumai kila mmoja katika makafiri hawa, kila mmoja kati yao anatumai an yudkhilahu Allahu jannati naim, kwamba Allah atamuingiza kwenye pepo. Sema kama iko pepo sisi tutaingia kwa nafasi zetu, kwa hadhi zetu. Waqad kadhaba khatamul mursalin, aingie peponi tu hali ya kuwa amemkadhibisha mtume wa mwisho, mtume wa Allah. Huyu mtume yuko mbele yake, anamkataa, anapingana naye, wameunda jeshi kupigana naye vita, halafu wanasema kama kuna pepo watatukuta sisi tushatangulia kuingia. Kwa vigezo gani? Kalla, Allah akasema hivyo haiwezekani. Hawakuwaza sahihi, mawazo yao sio sahihi. Rad'un wa zajarun, wanagombwa na wanakemewa. Ai, maana yake Allah anasema laisa al-amru kama yadhunnun wa kama yatma'un, ili jambo la kwenda peponi haliko kama wanavyotamani wao wanavyotumai, wanavyodhani. Fa innahum la yadkhulunaha abadan, watu walioishi katika mazingira ya kupinga ukweli uliokuja mbele yao, hawa hawataingia kamwe huko peponi. Thumma qala, kisha akasema Allah, inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba hawa watu kutokana na kitu ambacho kiko kwenye elimu yao, wanakijua asili ya umbo lao, wanalijua. Kila mmoja anajua kazaliwa, anamjua babake na mamake, anajua mwaka aliozaliwa, anajua kaja mtoto mdogo. Kwa hiyo wanajijua tulivyowaumba. Inna khalaqnahum mimma ya'lamun, tumewaumba hawa watu kutokana na namna ambayo wanaifahamu. Khalaqnahum, tumewaumba, min al-ashiyai almustaqdhirati, tumewaumba kutokana na vitu ambavyo ni uchafu. Hayo maji ambayo yana mbegu za uzazi, hata mwenyewe aliyoyatoa yakiingia nguoni mwake hawezi kuivaa hiyo nguo tena, akatokea mbele za watu mpaka aisafishe. Hiyo ndo asili yake. Akishakuwa mtu sawasawa, anajivuna, anajitukuza. Khalaqnahum min al-ashyai almustaqdhira, tumewaumba kutokana na vitu ambavyo asili yake ni uchafu uchafu. Minan nutfati, kutokana na manii. Thumma min alaqatin, halafu yakageuka kuwa tone la damu. Thumma min mudghatin, halafu kikawa kijitonge cha nyama. Famin aina yatasharrafuna bidukhuli jannati naim, hiyo hadhi na utukufu wa kuingia kwenye pepo yenye neema wanaipata wapi? Na asili yao ndo hiyo. Famin aina, itatokana tokanaje, an yatasharrafuna bidukhuli jannati naim qabla almu'minin, wapate wao heshima ya kuingia kwenye pepo yenye neema kabla hawajaingia watu walioamini. Yani kuna watu wameamini na wakatenda, wakiingizwa peponi walioamini na kutenda, wawakute wao wametangulia. Kwa kipi kikubwa mno kitakachowapa sharafu ya kutangulia peponi? Walaisa lahum fadlun, wala hawana huo ubora wa kuingia wao peponi. Laisa lahum fadlun yastawjibuna bihi dukhula aljanna, hawana wao fadhila ya kuwawajibisha kwa fadhila hiyo kuwa iwapeleke kuingia peponi. Wa innama yastawjibu dukhula aljannati, si vinginevyo wanaowajibikiwa na kuingia peponi, man ataa Allah, ni kila mtu ambaye atakuwa maisha yake ya duniani alimtii Allah. Aliyekuwa hayuko katika taa hawajibikiwi na pepo. Qala al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, kanu yastahziuna bifuqarai almuslimina, matajiri na watu wenye maisha wa Maka walikuwa wanawafanyia istihzai mafakiri wa Kiislamu. Wale watu mafakiri wengine walikuwa katika utumwa, Uislamu ndo ukaja ukawapa heshima. Kwa hiyo wale wakubwa wenye maisha mazuri walikuwa wanawafanyia istihzai, wayatakabbaruna alaihim, halafu wana kibri juu ya watu wanyonge. Faqala taala, ndo maana Allah akasema, inna khalaqnahum mimma ya'lamun, hao wanaojifanya watukufu sosi ya kuumbwa kwao wao wenyewe wanaijua. Wote wanatoka katika sababu dhaifu, manii tu. Sasa kibri hichi na kujiona kimekuja kujaje? Minal qadhari, tumewaumba kutokana na uchafu. Fala yaliqu bihim hadha takabburi, kibri walichonacho hakifanani nao, hawapaswi kuwa na kiburi, kama alivyokuwa anasema mwanawachuoni Hassan al-Basri, alikuwa anasema kaifa yatakabbaru man kharaja min sabili al-bauli marrataini, inakuja kujaje mpaka mtu awe na kiburi, mtu ambaye ametoka kwenye njia za mikojo mara mbili.
Alipotoka kwa baba kuja kwa mama kapita kwenye njia ya mkojo, na alipotoka kwa mama kuja duniani kapita eneo lile lile ambapo huwa yanapita mambo hayo. Kaja duniani na takataka zake watu wakamsafisha. Sasa akawa mtu anakuwa na kiburi, hichi kiburi kakitoa wapi? Inakuwaje binadamu ajivalishe sifa ya kibri wakati kapita kwenye tupu mara mbili kabla hajawa mtu? Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi. Aya inafuata Allah anasema basi ninaapa, fala uqsimu, ninaapa, birabbil mashariqi wal magharibi, kumuapa yule bwana wa mashariki na wa magharibi zote. Mashariki ni jamu na magharibi ni jamu, maana yake mashariki nyingi na magharibi nyingi. Hizi pande kwenye Qur'ani zimetajwa kwa lugha tatu. Moja imetajwa kwa mufrad, pili ikatajwa kwa muthanna, na hii ya tatu ikatajwa kwa jamu. Mmeiona? Kuna rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fatakhidhhu wakila. Mashriqu wal maghribu, hiyo ni mufrad. Bwana wa mashariki moja na magharibi moja. Na kuna aya imezitaja kwa muthanna, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, bwana wa mashariki mbili na bwana wa magharibi mbili, mbili mbili, ile moja, hii mbili mbili. Hapa kasema fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ninamwapa bwana wa mashariki nyingi na magharibi nyingi. Kwa sisi ambao elimu yetu ndogo tunakuwa tunachanganyikiwa, mashariki nyingi vipi? Natajua mashariki ni hii moja na magharibi upande wa pili. Sasa anaposema mashariki mbili na magharibi mbili anamaanisha nini? Tunagwaya, tunashindwa kufahamu. Na hapa kazungumza nyingi. Sasa mashariki nyingi na magharibi nyingi ndo zipi? Mtu hupata maswali akajiuliza. Si swala gumu, ni jepesi. Mnanifahamu eh? Aliposema kwa mufrad rabbul mashriqi wal maghrib, anamaanisha hizi pande mbili kuu, upande wa mashariki kwa ujumla wake na upande wa magharibi. Anaposema kwa muthanna rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, anakusudia hiyo hiyo mashariki na magharibi. Lakini mashriqaini ni sehemu mbili ambazo kuu jua linapoanzia na linapoishia kwenye safari yake ya kupita kwenye muhimili wa dunia. Siku nyingine tunaliona jua linachomoza huku kaskazini kwenye Tropic of Cancer, na siku nyingine tunaliona linachomoza huku kusini kwenye Tropic of Capricorn. Kwa hiyo siku nyingine likifika huku mwisho kabisa linaanza tena safari yake, linakatisha digirii digirii moja moja kwendea hivi mpaka linafika huku, na likifika huku linarudi hivi hivi mpaka linakafika. Kwa hiyo hizi digirii ndogo ndogo za hapa ndo zile nyingi, sehemu ambazo jua huwa linachomoza, na magharibi nyingi ndo hizo ambazo likichomozea huku basi litaenda kutulia huku, likichomozea huku litaenda kutulia huku. Nimefahamika au nimewaacha njiani? Mashariki mbili, ile ramani ya dunia kwenye atlas mnaona imechorwa mstari wa equator, alafu juu kuna mstari unaitwa Tropic of Cancer na chini kuna mstari unaitwa Tropic of Capricorn. Sasa linachomoza jua huku, lakini sio siku zote linachomoza hapo hapo, linabadilisha. Likichomoza hapa siku ya kwanza, hapa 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 hapa, kwa mujibu wa ile miongo yetu ya mwaka, linahamahama. Kwa hiyo kila point ambayo jua linachomoza ni mashariki moja hiyo.
Na huku kila point ambayo linatua magharibi moja hiyo. Magharibi mbili ndio ile sehemu ya mwisho kwa kaskazini linapokwendea huku, alafu linarudi, na ya pili ni sehemu ya mwisho ya kusini linapoendea huku. Na magharibi ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo si rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini ni points hizo mbili ambazo jua linakuwa kwa kwendea huku ndio ya mwisho na kwendea huku ndio ya mwisho. Akizitaja kwa wingi ndio hizo sehemu nyingine ndogo ndogo ambalo kila siku linachomoza pengine na linatua pengine. Imeeleweka? Haya. Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, ninamuapa Bwana wa zile sehemu za kuchomozea jua na zile sehemu za kutulia jua. Fa uqsimu birabbi mashariqi shamsi, ninamuapa Bwana anayezimiliki na kuziendesha sehemu ambazo jua huwa linachomoza, walqamari, na mwezi pia unaenda hivyo, kwa sababu dunia iko kwenye mstari wake, muhimili wake wa axis, haikukaa tu sawa sawa, ina inclination ya digrii 60 dunia. Kwa hiyo kuzunguka kwake jua kunasababisha hiyo miongo minne ya mwaka, na kila siku jua linakuwa liko kwenye position nyingine. Anaziapa Allah hizo sehemu za jua za kuchomozea jua na za kutulia jua. Kwa hiyo sema fa uqsimu, ninaapa, birabbi mashariqi shamsi wal qamari wal kawakibi wa magharibiha, ninamuapa Bwana aliyemiliki sehemu ambazo jua linachomozea na mwezi na nyota, na sehemu ambazo vitu hivyo huwa vinatulia, vinakotua. Alichokiapia anathibitisha inna laqadirun, wallahi tuna uwezo, tunao uwezo, tunaweza. Anaweza nini Allah? Ala an nubaddila khairan minhum, hawa watu wasumbufu tukisema tumechoka nao tuwaondoshe, tunaweza kubadilisha tukawaondosha hawa na tukaleta wengine walio bora kuliko wao. Hawa watu wa sasa wasumbufu, hawaeleweki, tunafuta kizazi hichi na tunaleta wengine. Inna laqadirun, wallahi tunao uwezo, tunaweza. Ala an nubaddila khairan minhum, kubadilisha watu wengine waliokuwa bora kuliko hawa. Hawa kama tumechoka nao tunaondosha na tunabadilisha nafasi yao kwa kuleta wengine bora kuliko wao. Tunaweza kufanya hivyo. Yani qadiruna ala ihlakihim, tunao uwezo wa kuwaangamiza, wastibdalihim, na tukabadilisha kwenye nafasi yao, biqaumin afdali minhum, kuleta watu wengine waliokuwa bora kuliko wao, wa atwa'u lillahi, ambao watakuwa ni watiifu kwa Allah. Allah anaweza akaleta viumbe ambao hawamuasi, wakawa wamenyoka kama hawa, wameumbwa vyema, wameandaliwa vizuri, wanaambiwa hawasikii, wanakatazwa hawakomi. Allah ana uwezo wa kuwabadilisha, kuwaondoa hawa, akaleta wengine waliokuwa bora. Ni sawa sawa na ile aya imo katika sura kadhaa za Qur'ani. Allah anasema ya ayuhannasu, enyi watu, antumul fuqarau ila Allahi, nyinyi kwa Allah ni wahitaji, hamna mnalolimiliki wala mnaloliweza katika ardhi, mambo yenu yote mnategemea msaada wa Allah. Wallahu huwal ghaniyul hamid, Allah yeye ndo mkwasi mwenye sifa njema, anahimidiwa. In yasha yudhhibkum, kama angetaka Allah angekuangamizeni nyote. Akasema hawa hawafai, nafuta. Wayati bi khalqin jadidin, na akaleta wengine viumbe wapya wazuri. Wama dhalika ala Allahi biaziz, na suala hilo kwa Allah halishindi, sio gumu hilo, mara moja tu anaweza akafanya. Kama nyinyi hamueleweki au hamuelewi, anao uwezo wa kusema hawa basi nafuta, na akaleta wengine, na hao wengine wakawa ni bora kuliko hawa waliofuta. Yeye anaweza kufanya kila kitu. Kwa hiyo kaapa kuthibitisha hilo, Fala uqsimu birabbil mashariqi wal magharibi, ninamuapa Bwana aliyemiliki ulimwengu mashariki zote na magharibi zote. Inna laqadirun, sisi tunao uwezo, ala an nubaddila khairan minhum, juu ya kubadilisha watu wengine bora kuliko hawa. Wama nahnu bimasbuqin, wala sisi hatushindwi na hilo. Hatuwezi kutanguliwa na jambo likawa liko mbele kuliko sisi, limetuzidi uwezo, hatuna hiyo. Allah anasema anaweza kufuta wabaya waliopo na akaleta wengine wazuri. Wama nahnu bimasbuqin, yani walasna bimuajizina an dhalik, hatushindwi na kufanya jambo hilo. Kule kasema wama dhalika ala Allahi biaziz, hilo jambo kwa Allah si gumu, halishindi. Hapa kasema wama nahnu bimasbuqin, kwenye kufanya hilo hatushindwi. Walasna muajizina an dhalika, hatukuwa sisi ni wenye kushindwa na kufanya hilo. Kwa hiyo wewe unafanya makosa yako bado ukajiona upo upo tu, unajipongeza kama kwamba umeshindikana. Hujashindikana. Allah akasema akitaka anaweza wakafuta wabaya wote akaleta wazuri, lakini hajataka afanye hivyo, ndo maana unajidai. Lakini wewe pamoja na kujidai kwako na kuachiwa kwako, huo ni mtihani mdogo tu. Muda ulionao wa kukaa hapa sio mrefu. Ukimaliza muda wako, jeuri yako utaiona uko mbele mwisho wake. Fadharhum. Kwa hiyo Mtume akaambiwa, na tunaambiwa na sisi pia kwa aya hii, fadharhum, we waache tu, waache na jeuri yao na kibri chao. Yakhudhu wa yalabu, wafanye wayatakayo na wacheze. Alkhawdhu ni kushughulika na jambo lisilo faida kwenye muda ambao ulitakiwa liko la faida ulifanye. Kwa hiyo ni misplacement. Badala ya kufanya mema ambayo ndo lengo la kuletwa kwako hapa, ulipofika hapa umeshughulika na mengine ambayo yanakuburudisha mwenyewe kwenye nafsi yako unayoyapenda weye. Hiyo ndo khawd. Kuna mambo ambayo ni malengo ya wewe kuletwa hapa, huyatambui, huyakubali, muda unaenda unayaacha tu, unautumia huo muda kwa kufanya mengine yasiyokuwa na faida. Sasa Mtume kaambiwa fadharhum yakhudhu, waache watumie time vibaya tu kwa kufanya yasiyo na faida, wakayawacha yenye faida na wao waache tu. Wayalabu, wache wacheze. Kwa utamkuta mtu adhana inasomwa kaka kwenye screen ya TV, wala hayuko kwenye pitch, kwenye screen anaangalia gemu ya Ulaya au Yanga na Simba au Magereza sijui na nani. Akili yake yote imechukuliwa pale, yeye anatumia ule wakati, hata mdomo wake kutamka maneno tu ambayo yatakuwa kwake ni kheri, akasema angalau nimtaje Mola wangu mara 1000, nimuombe msamaha kwa makosa niliyoyafanya. Hafanyi matumizi mazuri ya wakati, yuko kwenye khawd wa laib, anatumia wakati vibaya na anacheza tu, yuko kwenye michezo tu, na time inasoma, dakika zinaenda, dakika zake anazitumia kwenye mambo yasiyo na faida. Kwa Mtume ameambiwa fadharhum yakhudhu wa yal'abu, ai maana yake utrukhum ya Muhammadun, achana nao ewe Muhammad, wasikupe pressure, wasikuumishe kichwa. Fadharhum bimaana utrukuhum yakhudhu fi batilihim, wache watumie wakati wao kufanya mambo yao ya batil, mambo ambayo hayapati faida. Wayalabu, na wacheze, fi dunyahum, kwenye mambo yao ya dunia, wajishughulishe na michezo, burudani, pumbao na mambo mengine. Wao waache tu ngoma, music na starehe starehe nyingine. Washtaghil anta bima umirta bihi, wewe shughulika na yale ulioamrishwa kwayo. Wewe fanya ya kwako, majukumu yako ya dini ya kumwabudu Mola wako. Wao ndio washakataa kumwabudu Mola wao, achana nao, wache wacheze, wafurahi. Muda unaenda, dakika zinasomeka, zikimalizika wanazimika tu hawa, wanarudi kwa yule aliyewaleta hapa.
Sasa wao wenyewe ndo watajua huko wanakoenda, wamechukua zawadi hawakuchukua, walijiandaa hawakujiandaa. Sasa wasikusumbue, achana nao. Dharhum, achana nao. Yakhudhu wa yalabu, watumie wakati vibaya kwa kufanya mambo yasiyo faida, na washiriki katika michezo tu, wajiridhishe wenyewe. Washtaghil anta bima umirta bihi, wewe shughulikia yale ulioamrishwa. Kwa hiyo wewe kaa kwenye dini yako na wao waache na dini zao. Ndio ile lakum dinukum waliya dini. Wa huwa amrun ala jihati alwaidi watahdidi lilmushrikin. Amri hiyo sio kwamba Allah kashatoa ruhusa waache tu, haina tatizo kushughulikia wanayoyapenda. Haina maana hiyo. Lugha hiyo maana yake kwa mwenye kufahamu ni makamio makali kwa Allah, yanakutoka kwa Allah kwenda kwa waja wake washirikina. Wacha watumie time vibaya, time ambayo walipaswa waitumie kunufaika na maisha yao yajayo, wanaipoteza. Wakiondoka hapo wanakokwenda hawakufanya maandalizi yoyote. Kwa hiyo watakuwa wanashughulika na hiyo pumbao na kupoteza muda, hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun, mpaka mauti yanawakuta wakiwa hawajajiandaa, wanakwenda kukutana na siku yao walioahidiwa. Akifa mtu anakaa kizuizini barzakhi, hapo hafanyi thawabu wala dhambi, muda wake wa thawabu na dhambi ushamaliza. Wala haambiwi basi omba msamaha, lete toba, lete istighfari. Barzakhi hakuna mambo hayo. Hayo uyafanye hapa hapa duniani ukiwa hai, ndo utanufaika nayo unakokwenda. Lakini ukishafumba jicho umekufa, wewe ndo unasubiri yaumahum alladhi yuadun, siku walioahidiwa. Kama umepoteza, umepoteza kutoka siku ambayo umeondoka duniani. Pale ndo ushahukumiwa umeondoka vibaya au umeondoka vizuri. Fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu dhalika al-yawm, wache wapoteze wakati na wacheze mpaka waje wakutane na hiyo siku al-asibir rahib, ambayo ni ngumu, inatisha, siku ya Kiyama. Alladhi, siku ambayo la yanfa'uhum fihi taubatun wala nadamun, watatubu, wataomba msamaha, watajuta, lakini toba ya huko haisikilizwi, haikubaliwi tena, haina manufaa. Wala majuto atakayokwenda kujuta mtu huko hayasaidii, hayana faida. Kama kuna mtu anajua kujuta, ajute akiwa hai, ajirekebishe, afight ili aondoke hapa vizuri. Ikikupita time hii, mauti yakakufika kwenye makosa yako, wewe ndo umeondoka vibaya tu, huna tena jinsi ya kurekebisha. Ama sasa madamu uhai, wakati unao, hata kama zimebaki saa 5 6 zinazokuja mbele, unao wakati wa kutubu ukaenda kwa Mola wako vizuri. Lakini mpaka mauti yakikushukia, haisikilizwi tena toba, wala huna nafasi ya kusema nimekoma, nakiri nimekosea, hutosikilizwa. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, siku wanayoisubiri ngumu ni siku ambayo watatoka watu kwenye makaburi wakiwa wanakimbia mbio. Yauma yakhrujuna min alajdathi, siku watakapotoka kwenye makaburi siraan, wakiwa wanakimbia. Watakapotoka kwenye makaburi wanasema ya wailana man ba'athana min marqadina, ole wetu sisi leo, aliyetuamsha pale tulipokuwa tumepumzika nani? Wataambiwa hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, haya ndo yale yaliyoahidi Mola wenu mwingi wa rehema, na wale mitume mlokuwa mnapingana nao walichokwambieni ni kweli, ndo hiki mliambiwa mtafufuliwa, hii ndo leo siku ya kufufuliwa. Mnatoka makaburini mnakimbia mbio, wala hamjui mnaenda wapi, wala hamjui mnachokikimbia nini. Yauma yakhrujuna min alajdathi siraa, yani yauma yakhrujuna min alquburi, siku watu watakapoona hasara ya matumizi mabaya ya wakati ni ile watakapoamshwa na kutoka kwenye makaburi yao, yani ni siku ya kufufuliwa hiyo. Ila al-ardi al-mahshari, wakitoka makaburini Wanakuja kusimama kwenye uwanja wa mkusanyiko musri'in, lakini wanakuja hapo mbio. Ukitoka kaburini tu mbio, kama umekurupushwa kutoka usingizini vile, mbio. Kaannahum ila nusubin yufidun. Huu ni mfano wa ile aina ya mbio watakazokuwa wanakimbia. Hawatroti hivi kama wanafanya jogging kidogo kidogo. Wasifu wa mbio wanazoenda watu siku hiyo au tutakazokuwa tunakimbia sisi, kaannahum ila nusubin yufidun, kama wanakimbilia mfunda. Kaannahum, kama kwamba watakapotoka kwenye makaburi wanakimbia kama kwamba ila nusubin, kwenye mfunda. Yufidun, wanakimbilia mfunda. Nadhani mnafahamu ili neno la Kiswahili, kama wanaoshindana mbio vile, riadha mita 100 au mita 1000, mafahamiana. Wanakimbia, mtu anataka atokee wa kwanza. Kama wako watu 50, 100, wamepangwa mstari hivi, wanaambiwa mnakimbia hapa mpaka umbali wa mita 1000, yani kilomita 1 hiyo. Sasa anatafutwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo hawa wana fight, kila mtu katika hawa anataka atokee wa kwanza. Kwa hiyo zile mbio anazotoka mtu kaburini sio za kitoto, kama anataka yeye uko anakokwenda afike mwanzo.